Leo samaki vipi hawataki kupatikana kabisa? Tangu asubuhi niko hapa. Imekuwa balaa, leo hapatikani. Sijui nyumbani itakuwaje, maanake we mke wangu ananingojea tangu jana juzi, nikija hapa kuvua samaki sipati. Acha nijaribu. Acha ikae, potelea pote. Ngoja nijipige kinywaji changu nikingojea samaki wenyewe ajilete. Sitoki mahali, nitakuwa hapa hapa. Samaki njooni, naongojea, ingieni kwa kikapu changu hiki hapa. Mke wangu kule ananingojea. Au mwasemaje? Au mnataka nipate na aibu kule nyumbani? Changamkeni. Kuna wazo zuri ambalo limekuja kwa akili yangu. Nadhani nikimpelekea mke wangu anaweza likubali. Wazo zuri kabisa tunaweza lifanya ili tupate kupata pesa. Kwa sababu hawa samaki do tangu juzi sijapata hata mmoja, na shida nyumbani ndio hiyo. Acha niende kwa mke wangu saizi tujue jinsi ambavyo tutatatua hili swali. Pesa ziko, najua tutazipata wapi. Najua haidhuru, mke wangu ni mjanja mjanja. Pia yeye tukipiga game itakuwa rahisi kwake na mimi tuweze kupata hizi pesa. Haya samaki, kwa herini, tukutane wakati mwingine. Najua leo mmejificha, lakini siku moja nitawashika. Hiyo wakati nikirudi naja na neti hapa. Nitawashika wote, nitahakikisha nimechukua samaki wote hadi mayai. Siku njema, baadaye. Sijui nikifika nyumbani nimwambie niliibiwa samaki, nimekutana na waporaji wamenibia, au nimwambie leo kuna samaki. Hai, sijui hata nitafanyaje. Leo kuna kizaazaa nyumbani. Ama nimwambie, acha tu, nitajua chenye nitamwambia. Ile ile mbinu ambayo nilikuwa nataka kuitumia ndio nitaitumia hiyo, na lazima itafaulu tu kivyovyote vile.
Wa, mbona leo amechelewa hivi? Wacha nimsubiri kidogo basi.
Hodi.
Karibu.
Habari ya kushinda mke wangu.
Mzuri bwanangu. Mbona leo umechelewa hivyo?
Nilikuwa mtoni najaribu kuvua samaki, lakini leo mambo yalikuwa si kawaida. Nimejaribu kuvua lakini sikupata chochote.
Na kwa mkono umeshika nini bwanangu?
Hii ni, tunaelewa, ni chupa yangu ya kujituliza moyo, kupunguza mawazo.
Sawa, lakini sasa leo hakuna chochote bwanangu, tutafanyaje?
Sijui wewe uko unasemaje, una maoni gani?
Mi sina maoni bwanangu, niambie wewe tuone vile venye tutakavyofanya.
Nilikuwa nafikiria mawazo yangu twende kwa sultani. Sultani nikifika pale nitamwambia kwa bibi yangu amefariki, na wewe pia utaenda kwa mke wa sultani, alafu mwambie bwanako amefariki. Kisha tukiwaambia hivyo tutapatiwa pesa. Watatupatia pesa, hizo pesa tutakuja tuzitumie kwa majukumu.
Sawa bwanangu, hayo ni mawazo mazuri, wacha nijiandae twende basi.
Ni sawa. Kabla sijamaliza, je, kuna kitu chochote ambacho limeniandalia?
Kuna chakula bwanangu, kaa nikuandalie kwa meza.
Shukrani. Lakini harakisha harakisha twende zetu katika hiyo kwa nyumba ya sultani tujue kutaendelea vipi.
Sawa.
Tangulia mke wangu naja. Kuna kitu hapa nashughulikia kabla sijakuja. Naenda kumwangalia Sani. Kuna kitu namdai na mpaka saizi hajanilipa. Tutakutana kwa ile gate, sawa?
Habari yako Bi Sultan?
Mzuri. Karibu na ukae.
Asante. Nimekuja kwako, kuna kitu ambacho kinanisumbua sana leo.
Ni kitu gani?
Abunuwasi ameaga dunia leo asubuhi na sijui ni nini kilichompata.
Ah, jameni, pole.
Asante.
Mazishi yatakuwa lini?
Ni leo tu.
Sawa, Kupatia fedha kidogo na sanda ili ukaende kutayarisha mazishi.
Asante. Utakuja kwa mazishi?
Nitaangalia mpaka nimuombe Sultan ruhusa. Kama nimepata ruhusa nitakuja kwa mazishi.
Sawa, nitakungojea basi.
Sawa, nitakuja.
Sultani, mimi leo ni mtu wa majonzi sana. Nahuzunika sana kile kitu ambacho kimenitokezea leo. Niliamka asubuhi kwenda kumwangalia mke wangu, kumwamsha ili tunywe chai, lakini nikampata amefariki. Ameniacha Sultani. Sina mtu mwingine wa kumwangalia. Ni leo tu mimi niko na huzuni, hata sijui nifanyeje Sultani. Naomba msaada wako Sultani. Sijui utanisaidia vipi. Na kuangalia wewe Sultani, wewe ni rafiki yangu tangu kitambo. Tangu zamani tumekuwa marafiki. Lakini leo nimepatwa na msiba huu. Sina chochote, sijui nianze wapi, sijui nimalize na wapi.
Hey Abunuwasi, mwanzo kabla hatujaanza kuongea, nywele umezipeleka wapi? Mbona kidevu chako huna kidevu? Na kawaida najua una kidevu.
Ah, Sultani, kidevu hichi kilinizoza sana. Niliamua kukinyoa, alafu zile nywele nikaenda nikaziuza ili nipate pesa za chakula nyumbani. Ndio maana saizi unaniona sina kidevu.
Wewe Abunuwasi, acha mambo yako. Unapenda mizaa sana wewe. Haya, ilikuwaje mpaka mke wako afariki?
Sijui itakuwa labda ni njaa, ukame umezidi sana huku. Na jana hatukula. Sasa labda leo kilichosababisha kifo chake itakuwa ni chakula. Kwa hivyo naomba msaada angalau niweze kumzika.
Sawa Abunuwasi, nakusikia na nitatatua tatizo lako. Hapa kando kuna pesa hapa, acha nikupatie hizi pesa na pia nitakupatia sanda uende ukamzike mke wako. Usiwe na huzuni sana. Tumeelewana Abunuwasi, mimi naye ni rafiki yangu.
Sawa Sultani, nimekuelewa. Shukran sana. Na Mwenyezi Mungu akuongezee.
Umeshindaje mke wangu?
Mzuri.
Habari za leo?
Salama.
Leo kuna ujumbe nilikuwa nimeletewa kuhusu ndugu yako. Amesema uende ukamtembelee mwezi unaokuja. Sijui kama utaenda.
Nitaangalia kama niko na nafasi nitaenda.
Haya. Alafu pia niko na ujumbe mwingine kuwa kuna mpishi mmoja hapa amesema anaenda likizo. Sijui kama utamruhusu ama kuna wengine utawaleta.
Tutaangalia kama kuna shida sana itabidi aende.
Alafu leo Abunuwasi alikuja akanitembelea, akasema mke wake ameaga dunia. Sijui hizo habari ulizipata pia?
Lo, hata na mimi nimepata hizo habari, lakini bibi yake ndiye alikuja kuniambia bwanake amefariki.
Hebu ngojea. Bwana Kenani huyo?
Abunuwasi.
Yaani amesema Abunuwasi ndo amefariki.
Abunuwasi ndiye amefariki leo, hata nikampatia pesa, nikampatia bibi yake pesa ya kufanya mazishi, nikampatia na sanda.
Hebu ngojea. Mbona Abunuwasi alikuja hapa akaniambia kuwa mke wake ndo ameaga dunia? Mbona unanieleza mambo mengine?
Hata na mimi ndio nashangaa venye umesema Abunuwasi alikuwa hapo. Na bibi yake pia nilikuwa naye hapo hapo mbeleni dakika 10 zilizopita.
Kwa hivyo ni hii leo leo ilifanyika hivi.
Saizi tu hata si kitambo.
Basi Abunuwasi atakuwa amenidanganya. Haya, niko na wazo. Niko na wazo moja hapa tulifanya. Uonaje tupeleke watu kwa mazishi ya kwa nyumba ya Abunuwasi tuone wakizikana. So wamesema wamekufa. Nataka tuende na wajumbe tukawaangalie, tuwaibishe.
Sawa, hiyo itakuwa vizuri na tutajua hakika.
Haya, acha tujiandae basi.
Ah, sawa.
Leo nilienda kwa Bi Sultan, nikaongea tu na yeye vizuri, na alinipatia pesa nyingi sana. Na hizo pesa tutazitumia vizuri kwa mahitaji yetu.
Hata mimi nilienda kwa sultani nikaongea naye kirahisi, akanipatia pesa. Na mwanzo nilijienda pale nikajifanya niko na huzuni sana, na niliweza kumshawishi kirahisi akanipa hizo pesa zote.
Wa! Sasa mahitaji yetu yataingia vizuri. Tutafanya vyote venye tulikuwa tumepanga bwanangu.
Ni kweli pia mimi hata nimepata pesa. Hizi pesa nitazitumia kwa yale mambo yangu, starehe yangu sasa itakuwa imeshika.
Sasa ukisema starehe imeshika jameni, na unajua shida ambazo tuko nazo, utaacha lini?
Usijali, nitaacha polepole tu, sio na wasiwasi.
Sawa, lakini ujue shida hazitaondoka kama bado unaendelea na hizo starehe.
Hebu ngojea, unazisikia hizo sauti huko nje?
Ndiyo nazisikia. Sasa tutafanyaje?
Ni kama sultani anakuja na watu wenzake. Tufanyeje ama tujifiche?
Tujifiche wapi sasa?
Sijui, acha twende huko chumbani tukaangalie kutakuwaje.